Angalia Jehova Jire TV.
Haya, tumerejea tena hapa, lakini Linus tunaomba fanya juu chini tutafutie nyimbo. Nafikiri ameimba mwanadada, wanawake na maendeleo. Tufanye kazi tusonge mbele. Nafikiri wote tunaijua. Tunaomba tutafutie hiyo burudani kwa siku ya leo ianze kutuburudisha. Acha wivu, acha wivu. Ukifanya masiara sisi tutakutoa hapo, tutamleta praise. Wewe fanya kile ambacho sisi tunakuagiza, sisi mabosi kwa hii wiki nzima. Jamani, tunaenda kwenye Sport Info kuangalia kwenye swala zima la michezo kuna nini. Sasa Teddy, uwanjani wako.
Kwenye Sports Info siku ya leo, Simba na Yanga ni homa ya jiji kuelekea kwenye dabi ya tarehe 8. Ikiwa Jumamosi tunaelekea katika moja ya mchezo mgumu na mkubwa hapa nchini Tanzania, mechi kati ya Simba na Yanga, na hizi mechi ambazo zilichezwa Machi 8. Yani nakupa historia ya mechi ambazo zilichezwa Machi 8 kama ambavyo zinaenda kuchezwa siku ya tarehe 8. Machi 8 mwaka 2015 ilicheza Simba na Yanga, ambapo Simba waliibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Lakini pia Machi 8 2020 ilicheza Simba na Yanga, lakini Yanga wakatoka kwa ushindi wa bao 1-0. Machi 8 2015 Simba walishinda, Machi 8 2020 Yanga wakashinda. Je, Machi 8 2025
Alianza kufunga nani?
Simba alishinda Machi 8 2015, Machi 8 2020 Yanga akashinda.
Alafu akashinda Yanga. Alafu akashinda Simba. Sasa inayofuata
Inayofuata ni nani?
Jibu lipo jamani, tushalipata jibu.
Basi sawa, lakini mimi naomba jamani, watu tusiende uwanjani na matokeo yetu. Tusubiri tu dabi ichezwe, mwisho siku tutaona nani anaweza. Na baada ya matokeo yale mambo ya kuwekeana jamani mabango, wengine hatupendi jamani.
Mabango muhimu. Unajua mpira wa miguu ni kama vile burudani fulani hivi. Kwa hiyo mabango ni muhimu kwa ajili ya uhamasishaji. Alafu kila mtu na starehe yake. Wengine starehe zao ni mpira, yani ni mchezo tu. Ukimnyima kwenda uwanjani au ukimnyima kuangalia mpira, yani anaona kama vile umemkosea sana.
Yale mambo ya Yanga kutuwekea 5-5 bila.
Bango muhimu.
Mpaka kesho inaniuma. Haya.
Haya bwana, sasa mchambuzi wetu Peter Passion amezungumza kuhusu ugumu wa mchezo huo na wachezaji ambao wanaonyesha ugumu zaidi katika mchezo huo. Twende tukamsikie.
Mukwala kacheze dabi. Mukwala aanze kwenye dabi.
Yaani Mukwala. Sio mkwala wa kumtingisha mtu, Mukwala mchezaji wa Simba baada ya kufunga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, unamuona anakwenda kuwa striker kiongozi katika mchezo wa dabi?
Kwa maoni yangu mimi kusema namuona ni mchezaji mzuri kwa sababu ni striker na anafunga, lakini kwenye dabi hapana.
Bado naona kwamba anaenda kuanza tena kwa mara nyingine tena na Leonel Ateba.
Yaani kaka, hiyo haihitaji si kutumia degree. Yaani hata ukiwa umefeli form 4 unajua kwamba striker kuanza kwenye kikosi cha Simba kwenye dabi ni Ateba. Unahitaji degree. Yaani kufunga goli tatu sisi wachanganye mashabiki. Lakini mpira una zaidi ya kufunga magoli matatu. Yaani ndani kwenye mechi ndani ya dakika 90 kuna zaidi ya kufunga magoli matatu.
Kwani magoli yake Mukwala hayajakukosha?
Hajanikosha, ila nikosha kukaa kwenye nafasi.
Kwa nini magoli yake hayajakukosha?
Striker kwa magoli aliyofunga nani Mukwala, hata Valentino Noma anafunga, nani Mashaka Mashaka anafunga yale magoli. Yaani yale magoli yamekaa kwenye nafasi na ndio weakness ambayo alikuwa nayo huyu Mukwala. Yaani yeye alikuwa anataka kuonyesha watu kwamba mimi ninaweza nikawa striker kama Fernando Torres. Kwamba naweza nikatoka na mali kushoto nikaja nao mpaka ndani ya box. Hiyo pumzi huna blaza. Yule Fernando Torres Elminho ni mtu wa mkubwa, si ndio? Lakini sifa ya Dese Mukwala ni kasi. Yaani ni striker mwenye kasi. Lakini kasi yake ndio alikuwa anaamini anaweza kaisaidia timu ya Simba, lakini mwalimu aliyopo Simba hahitaji kasi yake. Anahitaji mtu kustick kwenye box. Basi.
Endapo kwenye mchezo wa dabi ukamwona mwalimu Fadlu Davids anakwenda kuanza na Dese Mukwala, unaiona kabisa kwamba Simba changamoto kupata mabao katika kipindi cha kwanza itakuwa ngumu.
Yaani anaweza kumtumia sababu ni mwalimu ndo anaandaa timu. Unajua timu inaandaliwa. Yaani leo ni juma ngapi, anaweza kaandaa timu mpaka kufika Jumamosi akaiandaa timu kwa ajili ya kumtumia. Hata Mashaka Mashaka ni namna alivyoiandaa timu yake. Lakini ukiutazama mchezo wenyewe, yani unajua msiangalie mpira kwamba hii ni logo ya Yanga, hii ni logo ya Simba. Yaani ule mpira ule uchukue uweke kichwani, utengenezee picha, Kwenye pichi yenyewe, mchezaji 11 wa Yanga, wachezaji 11 wa Simba, kwenye batu ya kila mchezaji moja moja kwenye space. Alafu ndio uchukue kikosa upime, ndio utagundua kwamba huyu Mukwala hastahili kuanza kwenye mechi ya dabi.
Haya, mtazamaji, tumerejea tena. Hey, Teddy.
Tunaendelea ambapo Ken Gold anaendelea kusumbua bwana. Ligi kuu ya NBC iliendelea kutimua vumbi hapo jana ambapo timu ya Ken Gold ilishuka uwanjani katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Sokoine, kumenyana na timu ya Mashujaa na kuibuka ushindi wa sare 2-2. Kwa hiyo hapo wakagawana alama.
Basi sawa, mambo ya michezo hiyo, Ken Gold hao. Basi sawa, ndani ya Sport Info.
Tunaangalia matokeo ya jana kimataifa ambapo Bayern Munich na Bayer Leverkusen walikuwepo dimbani. Bayern kwa Bayern walikuwepo wakitimua vumbi. Bayern Munich akaibuka kwa ushindi wa magoli 3-0.
Ndio.
Mechi za kimataifa hizo. Lakini Barcelona alikuwepo akicheza na Benfica, lakini Barcelona aliibuka kwa ushindi wa bao 1, lakini Paris Saint-Germain alicheza dhidi ya Liverpool na Liverpool akaondoka na ushindi wa bao 1.
Basi sawa, hizo zilikuwa ni Sport Info. Basi sawa, kikubwa wewe unachotakiwa tu kufanya ni siku ya tunasubiri dabi kubwa siku ya Jumamosi, watani wa jadi hawa Simba na Young Africa. Mimi nishawaambia jamani, sina timu, mimi timu yangu ni Ashanti ambayo ipo Ilala sehemu napokaa.
Au timu inayoshinda ndio ya kwako.
Au timu inayoshinda. Sasa inabidi sema siku ya wanawake tuna jambo letu. Lakini ingekuwa tuna jambo huko, ningeenda na timu ya Tanzania.
Itakaye na jezi ya Tanzania.
Na mimi na jezi ya Tanzania. Kwenye pochi yangu na jezi ya Young Africa na jezi ya Simba. Itakayeshinda na jibanza mali na bao
huko mawe wewe.
Basi sawa, hii ni Morning Dew Special na tuko hapa wanawake wa nguvu kuhakikisha tunakupatia kile kilichokuwa bora kabisa. Lakini jambo kubwa jamani ni siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 wa mwaka 2025. Wanawake tunasema mwaka 2025 ni mwaka wa kustawi stawi na mwanamke. Sisi ngome ya Yesu Kristo tuna jambo letu. Sasa jamani, hebu tuwakumbushe wale wanatazama kutakuwa kuna nini siku hiyo.
Jambo ni kubwa. Yaani mambo kwanza, mambo ni makubwa.
Ndio.
Kwanza jambo la kwanza ni ununuzi wa Scania ambapo wanawake kweli tunaweza.
Ndio.
Na kama tunaweza lazima Scania tununue. Yaani hiyo siku ya tarehe 8 lazima Scania isimame pale tukimkabidhi baba yetu kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Lakini hiyo Scania haiwezi kusimama pale kama sisi wanawake hatujawa wamoja, hatujaamua kushirikiana. Katika kushirikiana ndo pale kuchangia sadaka yako ambapo kianzio ni shilingi 30,000. Lakini haufungwi kwenye hapo 30,000, unaweza ukatoa zaidi ya hapo ili Mungu aweze kukubariki. Unaweza ukamtolea mtoto wako wa kike, lakini pia unaweza ukamtolea mama yako au dada yako au familia yako. Upande wa wanawake unaweza ukawatolea sadaka hiyo. Lakini jambo lingine pia kuna sare. Kuna sare maalum. Kwa hiyo kama wewe ni mwana mitindo, kwanza wanawake wote ni wana mitindo. Kwa hiyo jichukulie sare yako uende ukashone kwa fundi wako. Usiende kwa fundi Michael.
Fundi Michael anaweza kukucheleweshea mpaka tarehe 8 inafika anakuambia sijamaliza.
Unaweza ukaja ngomeni unalia. Unaanza kumwambia kuani naomba kile kipisi kilichobaki hata nijifunge. Kwa hiyo chukua sare yako uweze kwenda kwa fundi wako yule anayekufanya unapendeza, siku hiyo upendeze. Uende kwa makeup artist wako siku hiyo. Wale ambao hawapakagi makeup siku hiyo wapake makeup. Mimi nitaanza na mimi. Jumamosi mtaniona niking'ara.
Tutakusubiri kwa hamu kubwa sana. Basi sawa, hivyo ndio vitu ambavyo vitakavyofanyika hapa ndani ya Ngome ya Yesu, na sisi tutaanza mapema kabisa. Tutaongozwa na baba yetu mtumishi wa Mungu kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ndiye atatufungulia tunasema sherehe hii au siku hii maalum ya kwetu sisi wanawake. Tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa tutakuja kuangalia kwenye jamii leo, chumba chetu cha habari kimeweza kutuandalia kitu gani. Hii ni Morning Dew, ni Morning Dew Special, tupo wanawake wa nguvu hapa.